Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, hapa tuko msikiti wa Mandhry na ubavuni mwangu sina haja ya kumweleza, ni dai wa kimataifa, na alhamdulillah juzi twaona kongamano letu, hatusemi lako, kongamano letu la Tunu ya Kheri la tatu limefaulu katika mji wa Nairobi, mashallah.
Ndio.
Na pia nimemwona sana mwanahabari wako nimemjua kupitia channel yako na mashallah naona ni mafanikio tu ambayo kwamba walikuwa akiangazia kupitia channel yako.
Thaqib. Mashallah.
Basi hiyo nikuonesha kuwa moyo wako uko safi, una ikhlas, ndio maana makongamano yote matatu yakafaulu na mambo yako yote mashallah utaona kuwa yafaulu. Lakini kwa yule ambaye labda akifanya jambo aona yuanguka, akifanya jambo aona laanguka, je, akaa hivyo hivyo ama aendelee? Sasa tukwambie wewe mwenye kufaulu, yule ambaye kwamba aona akianguka, basi sina haja tena ya kuja, nimejaribu mara tatu mara 10, je afanyeje?
Wallahi subhana malik al-Quddus, hakuna mtu ambaye kwamba amefaulu kwa jambo lolote kabla ya kuanguka. Haiwezekani katika dunia hii ukafaulu bila kuanguka. Ndio ukaona hata mtoto hawezi anza kutembea ikiwa hajaanguka wakati uanza kutembea. Hauwezi kujua kuendesha baskili ikiwa hujaanguka. Haujui, hauna experience ya kuendesha gari ikiwa hujapata accident. Kwa hiyo kila kitu lazima uanguke ndo uweze kufaulu. Kwa nini Allah amejalia ndo uanguke alafu ndo uweze kukomaa? Kwa sababu kila ukianguka ndo unajifunza na unapata experience kilichokuangusha nini ili usianguke tena. Hakuna mwanabiashara mkubwa ambaye kwamba yuapata faida kubwa isipokuwa mwanzo alipata hasara kubwa. Kwa hiyo tusiogope kutofaulu, lakini tuogope kuogopa kutojaribu. Hiyo ndo muhimu. Waarabu wanasema laysa al-aiba alla tastati, laysa al-aiba an tasquta, lakini al-aiba alla tastati'a an-nuhud ba'da as-suqut. Si aibu kuanguka, lakini aibu ni kushindwa kuamka baada ya kuanguka. Hii ndo aibu kubwa. Na sio yote anayeanguka ameharibikiwa, bali mara nyingine unaanguka ili uchukue effort, ukiamka upite kile kiwango ambacho kwamba ulikuwa mwanzo.
Kuna nguvu zaidi.
Mshale hautafika pale anapokusudia mrushaji mpaka urudishe nyuma katika upinde. Kwa hiyo kwa maisha haya lazima uwe kama mshale, uende ima upate kilichokusudiwa au ukose kilichokusudiwa, lakini ikiwa unapiga hatua ni bora hata kama utafeli kuliko uwe umeketi hakuna hatua yoyote unaopiga. Kwa hiyo ndugu zangu, usiwe wewe unakuwa mkubwa kwa idadi ya umri, usiwe wewe unakuwa mkubwa kwa ukubwa wa mwili na kutokuwa na ndevu, lakini jitahidi kila unapozidi kuwa mkubwa vile ulivyokuwa jana, usiwe leo wala usiwe kesho. Jipime wewe na wewe, usijipime wewe na watu, kwa sababu kila mmoja kuna kile alichojaliwa. Wewe maadamu jana ulikuwa na vitu viwili, muombe Mungu, nafanya bidii kesho uwe na vitatu, kesho kutwa uwe na vitano, kwa sababu Mungu yuwapenda kile ukimuomba. Kwa binadamu kinai, lakini kwa Mungu si kinai.
Naam Sheikh, nanikumbusha leo tulivyokuwa mahala tumeenda.
Naam.
Kuna bwana tulimkuta yazungumza kabla ya wewe kupanda, akafananisha maisha sawa na mchezo wa boxing kwa neno la Muhammad Ali, Allah amrehemu, alikuwa boxing wa world champion, akisema kwamba ilivyo kama mchezo wa boxing, ukipigwa ukaenda chini ukabakia chini ukakataa kuamka, umeshashindwa.
Naam. Naam, kweli. Ukakataa kuamka ushashindwa.
Lakini nasema kwenye mchezo wa boxing ukipigwa ukianguka chini, ukirudi juu ndo unajitengenezea nafasi nzuri ya kuweza kustahimili mchezo na wala sio kudondoshwa chini. Kwa hiyo kubaki chini ndo kufeli, lakini unapoangushwa unatakiwa uinuke juu ili uendelee kubakia, na huenda wewe ndo ukawa ndo mshindi wa mchezo ule. Jazakumullahu khair.
Mwisho kabisa tunafunga na
Amin. Wanafunzi wako kama wewe.
mwisho kabisa tunafunga na maneno ya Ibn al-Qayyim, asema lan takuna laka nihayatun mushriqa hatta yakuna laka bidayatun muhriqa. Hauwezi kuwa na mwisho wenye kung'aa mpaka uwe uko na mwanzo wenye kuunguza na kuchoma. Mwanzo ni maumivu na mwisho ni kufurahia malengo kuyafikia. Naam, barakallahu fik.
Na huo ndo mfumo wa kufua dhahabu. Inapochukuliwa lazima ichomwe na moto ili endelee kung'aa vizuri.
Kabisa. Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, hayo ni mafumbo twapigwa sisi ambao hatutaki kufanya jambo lolote katika jamii kwa sababu ya kuogopa kuanguka na kuogopa maneno ya watu.
Kweli.
Ikiwa tutaendelea hivyo, hatutoweza kufanya jambo lolote katika jamii. Jamii inatuhitaji.
Mashallah.
Ikiwa una chochote, una talanta yoyote, talanta ambayo kwamba ukiifanya itakuwa ni sababu ya kuinua jamii, basi usiogope.
Wala usife moyo, wala usivundike moyo. Barakallahu fikum, nimefurahi sana kwa nasaha zenu hizo, na nina imani wako wengi ambao kwamba waliokuwa wamekufa moyo kufanya mambo mazuri, hususan kuinua jamii.
Kweli. Subhanallah.
Hivi sasa nina imani watakimbia kama tunavyokimbia inshallah.
Ndio kweli, wewe jiamini na watu wacha, wewe jiamini, watu wacha wakwambie huwezi, lakini wewe enda mbio uwaoneshe yule ulimwambia hawezi ndo ameweza.
Inshallah. Inshallah. Waweza.
Irbit hayataka bil ahdaf laysa bil ashkhas, fungamanisha maisha yako na uhai wako na malengo, wala usifungamanishe na watu. Watu ni kawaida yao kusema, waachie maneno, waoneshe vitendo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu awabariki nanyi inshallah kwa ziara yenu kuja kuonana inshallah.
Amin ya Rab, shukran. Amin, amin.
Isipokuwa tu mate alikuwa anidondoka kila nikiona zile video, niko natamani na mimi ningelikuwa kwenye kongamano, lakini ni hayo mambo ni mengi.
Shukran sana. Mashallah.
Napelekwa huko inshallah.
Tunatarajia dua zako pia kwa sababu ya sisi kufanikiwa.
Inshallah, barakallahu fikum.
Shukran sana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.